Sasa mi kuna siri kubwa nakwanga nimeficha.
Hey.
Hiyo siri ni
Eh?
hiyo siri ni Jeff ni mtoto wangu.
Hey.
Woi. Oh my God.
Jeff ni mtoto wako?
Jeff ni mtoto wangu.
Mm.
Mm.
Nini wewe?
Sasa
Wewe ni nani? Eh? Wewe unaniambia nini kwangu? Who is this? Ati babe.
unani?
Babe ni kuniambia nini wewe?
Unani?
Eh? For sure. What is this?
Unani?
Eh? Babe wewe ni my money.
Aya, afande.
Nafanya kazi nje kuja kufanya ujinga. Hii ni vitu gani?
Askari, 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 afande.
My friend.
Afande.
Hii ni vitu gani unaniambia?
Afande, afande tumesikia.
My friend.
Tumesikia tuongee kama wanaume wewe. Sikia bro.
Eh, wewe sasa nini wewe?
Tulia, sikia nikwambie, tulia.
Who are you?
Bro, acha nikuonyesha mtu.
For sure.
Acha nikwambie.
Who are you? Who are you?
Do you know me?
You don't have respect for the law.
Unanijua?
Wewe ni nani unaniambia nini wewe?
Unanijua?
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, hapa mambo vile imekuwa mwisho na ndio bado tunaendelea nayo. Na hapa hivi Lucy amekuja na tuko hapa na Jeff pia amerudi. Na sijui Jeff ameacha wapi mpenzi wake, tunaona amekuja peke yake, tumeona hatutamngoja sasa sisi juu amefika na nimeona yeye ni kitu kimoja sana na mpenzi wake, tutaendelea hapo hapo. Tunashukuru pia hapa anti amefika, anti ya Oscar, na tunataka tuzungumze mambo ambayo iko hapa. Anti anajua, anaelewa vizuri sana mambo ambayo inaendelea hapa, anajua hii kesi ilianza aje, na hatujakuwa na yeye siku kidogo hapo nyuma, lakini mi naamini kwamba anajua kila kitu ambayo inaendelea hapa. Ya, nikianza na salamu kwa anti, uko aje?
Niko mzima nashukuru.
Mm.
Eh, okay.
Asante sana kufika. Mm. Jeff, umeacha wapi mpenzi wako bro?
Amebaki nimekuja peke yangu juu kulingana na venye daktari alisema hatungekuja naye haraka haraka.
Mm. Mm.
Sasa nimeamua tu nikuje mbio mbio,
Mm.
nimalize tu vitu nikiwa peke yangu za zamani.
Mm.
Those things, it is not a must that you involve a woman.
Mm.
You can even do them with yourself.
Mm. Mm. Mm.
Sawa.
Kwa hivyo uko tayari kumaliza hii maneno?
I'm very very okay. I'm very ready.
Mm.
Venye daktari alisema, kila kitu alisema it is okay.
Mm. Mm.
Sometimes unabidi unarudi chini.
Mm. Lucy, umejipanga namna gani kumaliza hii maneno? Juu hatutaki turudie rudie kufanya hii maneno.
Mi nimejipanga tu kurudisha pesa ya Oscar na naomba tu nisaidiwe tu, daktari anisaidie nirudiane na Oscar.
Mm. Nataka kurudiana na Oscar.
Mm.
Mm.
Naomba tu anisamehe. Hata ameona vitu zile zinafanyika.
Oscar, Oscar uko tayari kurudiana na Lucy?
Mimi nimekwambia niko sawa saa hizi.
Mm.
I think vitu zenye Lucy anaongea ni kama yeye anakuongelesha wewe. Mimi sidhani kama naweza kuwa na wakati wa kukaa chini.
Mm. Mm.
Binai, wewe unaweza kubali kumeza dawa saa hizi? Mimi nijikalishe chini nianze kumeza dawa for sure, because ndio nianze kuwa na intercourse na huyu mwanamke,
Ndio. Kuna wenye wanameza dawa.
Mm.
ni lazima hata mimi mwenyewe immunity yangu kwanza ikuwe nini preserved, nianze kumeza dawa.
Mm.
Wewe unataka mimi nianze kuwa tena vinyangarika kama hawa? For sure.
Haki Oscar, siku hizi kuna mbinu, unaweza kuwa na mtu ako positive na wewe uko sawa na huwezi mshikisha na msunisikilize tu tafadhali.
Na umenisaidia, umenisaidia daktari pia hata amenisaidia saa hizi niko na surety.
Mm.
Mambo yangu yenye ilikuwa mambo ya retirement ishafutiliwa mbali.
Bwana Binai.
Niko na maisha ingine.
Oscar, nisikilize tafadhali.
Unanipata? Niko na miaka ingine kama 20
Makosa imefanyika.
Mm.
yenye nafaa nitafute.
Kuna kitu Jeff unataka kusema?
Ile yenye ilikuwa imekuliwa na nzige itarudishwa.
Nataka tu kuambia okay, nimekuja hapa, nimekuja hapa.
Kuna vile sahii mtu akiwa una.
Nimekuja naheshimu, sasa naheshimu jamaa vibaya sana, sawa?
Mm.
Lakini tafadhali mimi tempa yangu inakuwa juu kidogo.
Mm. Mm.
Nimekuja kufanya vile nimeambiwa daktari.
Mm.
So vinyangarika, I don't see how somebody can call you kinyangarika.
Ah, Benayo, hii ni vinyangarika.
Ah.
Mtu unakubali
Unaona?
Mm.
Wewe unataka
kusitiriwa na mwanamke.
Tulia, tulia Oscar,
kunisaidia, unaona? Mimi si kinyangarika mimi.
Ukikubali kusitiriwa na mwanamke wewe ni nani?
Mimi si kinyangarika man.
Oscar, Oscar tulia, tusilete mambo mingi.
Nimekuokolea man, mimi nimekuokolea maneno mingi man.
Kuniokolea na kuniambia nini?
Unafaa hata unafaa unilipe man.
Oscar, tulia, tusilete mambo mingi tafadhali.
Hata unafaa unilipe sasa kwa hii nini.
Tunataka tuzungumze, tunataka tuongee na nani, anti ya Oscar. Asante sana kufika. Daktari alikuwa anataka kuzungumza na wewe sana, na nadhani ni wakati wa kumpea nafasi ili akuongeleshe, si ndio?
Yes, habari ya mama.
Nzuri sana daktari.
Najua ni siku kadhaa tujakuwa na wewe.
Kweli.
Umekuwa na shughuli gani?
Nimekuwa tuna shughuli huko ya kuangalia watoto, nimekuwa napitia mambo mazito. Tangu tuachane na Oscar hatakangi hata kuniona. Najaribungu kumpigia simu zangu ashikangi.
Na unajua sababu ni nini?
Sijui hata.
Mimi nataka tu uongee ukweli, sababu mambo yako yote inajulikana na kila kitu ambaye umekuwa unafanya, watu ambaye umekuwa unashirikiana nao.
Mm. Mm.
Pia wao walikutaja kwa hii mambo yao.
Mm.
Sasa mimi nataka tu uongee ukweli kwamba daktari hivi na hivi Sababu unajua wewe ni mzazi na huyu mtoto ni kama mtoto wako,
Ni wangu, Oscar ni mtoto wa dadangu.
na yeye akifanikiwa familia pia imefanikiwa. Sio ati amefanikiwa yeye kama Oscar, amefanikiwa kama familia yote kwa jumla.
Hiyo ni kweli.
Na mimi nataka tu uongee ukweli. Unajua nini ambaye inafanya Oscar anakuchukia?
Mi hata nashangaa Oscar kwa nini ananichukia, kwa sababu Oscar tumekuwa karibu na yeye miaka mingi, amekuwa mzuri kwangu, amenisomeshea watoto, alinibaia hata nyumba. Sasa nashindwa kwa nini ananiwacha haki Oscar yawa. Oscar, kwa nini unanilenga hivyo?
Oscar, nataka uambie mama ni nini ambaye inafanya unamchukia na usijifanye hujui. Nataka Oscar ambie tu yeye hii na hii ndiyo imesababisha hii.
Na nadhani Oscar pia unaelewa vizuri sana na daktari alikuelezea kila kitu kuhusu.
Unajua Binai, nilikwambia ndio nioe huyu mwanamke. Mtu wa kwanza mwenye aliniingiza box ni huyu mwanamke. Sahii hata hakuna haja mambo ya kumuita auntie.
Usiniite mwanamke, mimi ni anti yako.
Sioni hata because Binai nimepitia maneno mingi.
Usiniite mwanamke, usiniite mwanamke Oscar.
Huyu mwanamke nimemnunulia nyumba, nimemfunzia watoto wake shule.
Oscar, hiyo ni ukweli, hiyo yote ni ukweli, yote ni ukweli Oscar.
Unanipata? Mpaka watoto wetu niliwaambia ngojeni kwanza mchukue academic leave, kwanza watoto wa dada yenu pia wafanye nini? Your cousins pia wafanye nini, wa prosper.
Oscar, mbona unataka kunipiga bure?
Lakini sasa hii imefika pahali mpaka sasa huyu mwanamke ndiye alifanya huyu. Imefika pale mpaka nikakosana mpaka na baba yangu. Kwa hiyo mambo yote umeona mama yangu venye alikuja, nimetafuta fadhi ameniambia hata hii maneno hataki kusikia because imemletea ugonjwa. Unanipata? Kwa sababu anatibu kitu yenye hajui.
Oscar, si ukuwe mtoto wa kuelewa.
Maybe hata hiyo pressure ni pressure mimi nimemletea. Lakini huyu haoni. Haoni, yani imagine naenda nje kulinda nchi na wapigania, nafanya kila kitu, nasumbukana, natuma.
Oscar, haki ninaona, nimekuwa nikiona, nimekuwa na wewe, nimekuwa nasimama na wewe Oscar. Haki
Huyu mwanamke hakuna siku ashanipigia simu anataka mahitaji ya pesa.
Oscar, ni vile ni shetani tu Oscar.
Nikakosa hata saa zingine huwa anajinyima kwa sababu najua nikimshughulikia yeye, najua nini?
Oscar, hiyo mambo ni ya kishetani. Shetani tu ndiye alinidanganya Oscar.
Nimeshughulikia huyu. Lakini penye imefika kama shetani alikudanganya, shetani alikudanganya.
Oscar, Oscar nisamee haki.
Shetani alikudanganya, kwa hivyo kenye nilikuwa nimekufanyia
Bro man,
Oscar nisamee tu, mimi ni anti yako bado.
yote. Imagine mpaka nilikuwa nimenunua shamba hata
tulie mama.
Oscar, usiniite mwanamke haki.
dada yake pia akuja kae karibu na yeye.
Si ndio tumesikia, si tulie basi, tunyamaze basi,
Oscar, nimekubali.
Wewe hata usiniongeleshe kwa sababu
tumesikia.
Na mama, labda
mambo yako sitaki.
Tumesikiza.
nikuulize tu maswali moja mbili.
Tulia tu, mtulie Medi.
Wewe mwanamke ulinikosea
Wakati
Tulia msee, tulia, si tulie.
Haki usiniite mwanamke mtoto wa dadangu. Nakupenda Oscar haki.
Yaani unaleta mtoto
naomba niongee kidogo.
Oscar nakupenda.
dada yako, unaleta
Usiniite mwanamke.
Jeff, nyamaza, nyamaza.
Tumetembea safari moja haki Oscar.
Mama, mimi nimekusikia sababu umekuja hapa kwangu na mimi niko tayari kukusomea mashtaka yako, sababu mambo yako yote sisi tunajua na hakuna mtu ambaye ajui. Usijifanye kwamba uelewi mambo ambayo inaendelea hapa. Hii mipango yako yote, kila kitu ambayo umekuwa unapanga yote inajulikana. Na labda nikuulize tu swali moja mbili. Labda ulikuwa na nia gani na maisha ya Oscar?
Sikuwa na nia mbaya na maisha ya Oscar daktari.
Sababu hii mipango yote wewe ndio umekuwa unahusika, ulikuwa na nia gani na maisha ya Oscar? Na hata mtoto wakati uliletewa hii muda yote, mtoto unasema umekaa naye miezi 5, mbona huku haitafuta Oscar umwambie kwamba wameniletea hapa mtoto na sijui chanzo cha huyu mtoto kuletewa hapa ni nini, na umpigie simu, labda umai mpigie ukamtafuta ukamwambia Oscar, mtoto ameniletea hapo, ameniachia hapa mtoto.
Hizi mambo niliambiwa niziweke kwa siri na kina Lucy. Lucy waliniambia niweke hizo mambo zikuwe
Daktari, hata huyu mwanamke namba yake ya simu kama naweza
Tulia,
za siri.
niblock.
tulia bro, tulia tafadhali. Acha ajibu.
Waliniambia hizo mambo nisiongee, nijifanye tu napenda Oscar, lakini sasa nimegundua ni shetani. Kumbe ni shetani alikuwa ananitumia.
Shetani na hii mipango yote umekuwa unahusika ndani, shetani namna gani? Sababu unajua ukifanya kitu ambaye wewe mwenyewe unajua unachangia kwamba yeye, mimi naona hii itakuwa mbinu mzuri kumaliza yeye, sababu hiyo unajielewa
Ni ile tu karoho kawivu kaliniingia, nikaona sasa Oscar ameendelea sana kuliko watoto wangu.
na ameendelea, na ni mtu ambaye amekuwa anakusaidia, amekuwa anakusaidia.
ongea tu, ongea daktari.
Nilikuwa naona sasa atanishinda sana, sasa mi nitakuwa tu niko tu huko chini chini, watoto wangu hata waendeshi magari kama yeye, hata wana nyumba smart kama yake. Sasa nikaona tu wacha tu niingie kwa hiyo mambo ya uongo, lakini haki Oscar nisamee, nisamee Oscar.
Na mbona hii mambo ya mtoto ulikuwa unajua kwamba mtoto si wake?
Nilikuwa najua tu, lakini nilijifanya.
Na hii muda yote hii miaka yote mtoto mpaka afikishe hiyo miaka ambayo yako nayo, na umeona tu huyu kijana vile amekuwa anajitoa, amekuwa anajinyima.
Hao waliniambia ati ni deal, nisigundue, nisifanye agundue, ninyamaze tu.
Sasa umefaidika na nini? Sababu unajua Uongo huwa inakuwa na mwisho. Umefaidika na nini? Saa hii vile mambo yako yote najua hiki inaenda kuharibika.
Oscar, kinaumia, watoto wangu wamefukuzwa juu ya school fees, wako kwa nyumba. Aki, usiniwache Oscar.
Mimi hata kwa hiyo nyumba Hiyo kwa hiyo nyumba nataka hata kuwaona kwa hiyo nyumba.
Oscar, ukiniwacha sasa nasaidiwa na nani? Nani atanisaidia Oscar ya wanyathi na minwa yawa?
Hiyo nyumba nataka kuwaona hapo ndani kabisa.
Oscar, usiniwache tu, nihurumie tu Oscar.
Wewe sasa wewe kula kiburi yako kwa sababu saizi
Nimekubali. Hapana, kiburi imeanguka Oscar. Nimeangusha kiburi.
saizi hata nimekwambia hata saizi mimi na wewe.
Nisamehe. Nisamehe Oscar.
Oscar, tusamehe tu.
Mimi na wewe hata sitaki
Sisi ni family, achana na hao
Nisamehe tu
uhusiano yangu mimi na nyinyi hata
watu wengine.
Nisamehe Oscar.
Hao watu wengine tumeshaachana nao
sasa
Nisamehe.
kabisa.
kama damu yangu yenyewe ndo naikataa.
Ni shetani.
Wewe unataka nishughulike na wewe kwa nini?
Shetani.
Vitu zingine zinafanyika hata hatujui zinafanyika.
Eh? Kama damu yangu yenyewe ndo hii, huyu ni mama yangu.
Naomba tu msamaha
Sikujua itakuwa
Ni
Oscar, please.
hivyo Oscar.
kwa maovu yenye amenifanyia simtaki.
Oscar nisamehe, aki Oscar nisamehe.
Wewe unaona msamaha kama nani?
Oscar.
Eh? Unaomba msamaha kama nani?
Nisamehe tu, mimi nakuomba kama bibi yako, tafadhali.
Kwanza kuanzia saa hizi hiyo nyumba isahau ni kama ulikuwa ndani.
Mi nime na regret kila kitu.
Oscar nitaenda wapi hawa?
Unanipata? Usaidizi nimekuwa nasaidia watoto wako saa hizi iko written off.
Nitaenda wapi watoto? Nitaenda wapi?
Oscar, na regret kila kitu.
Tell my cousins kuanzia leo hata wa assume sikukuwa.
Oscar nitaenda Oscar huwezi tupa damu yako, huwezi.
Wa assume sikukuwa kwa sababu vile mimi nimejitolea mhanga kwa maisha yangu kuwasaidia nyinyi na nyinyi mnanifanya venye mnanifanya hivi.
Huwezi Oscar, hatuwezi bila wewe, hatuwezi fanya bila wewe. Aki hatuwezi Oscar. Nisamehe tu aki, wewe ni mtoto wa dadangu.
For sure. Alafu mnataka mnaniambia Binai.
Oscar, mimi nakuomba tu.
Tuhurumie tu.
Hao wananiambia bado nataka msamaha, msamaha kwangu kufanya nini?
Tuhurumie, aki nakuomba tu Oscar.
For sure.
Hey.
Naomba msamaha.
Ah ah.
Aki hata naweza nikakupigia
Daktari, tafadhali msaidie.
Sitaki hata kusikia maneno.
magoti.
Ah, hata upige magoti, utoe hata fanya hivi.
Oscar aki wacha aki Oscar. Aki mtoto wa dadangu. Nisamehe, nisamehe tu Oscar.
Wacha ile yenye Yesu alienda kuomba, akaomba
Nisamehe tu Oscar.
Bwana Biblia
Naomba Oscar yao.
akitoa jasho kama
Oscar
Huyu ni kama
damu.
tu Oscar
mama
Hata
inasema,
yako, ni kama mama yako
ufanye nini mimi siwezi
huyu ni
aki.
kusikiza.
mtoto wa
Biblia inasema forgive one
Siwezi kusikiza.
dadangu yao.
another 70 times.
Siwezi kusikiza.
Nisikilize tu.
Siwezi.
Kwani
Kama hata kama wewe mwenye sahi
Nimekuomba. Nisamehe.
Mama, amuka, amuka tu, amuka, amuka.
uko na unaweza ukae na dada yako sasa muongee.
Akusamehe anti, huyu ni kama mama yako.
Sababu
Ukiniwacha nitakuwa mgeni wa nani?
Huyu mwenye anasema mama yangu anaweza enda saa hii atafutane na mama yangu akae waongee saa hizi.
Nitakuwa mgeni wa nani? Nitakuwa mgeni wa nani?
Oscar, naomba kila mtu atulie, sababu mama umesema umekubali kubadilika na
Kenye amenifanyia.
Nimekubali daktari.
umekubali makosa. Nataka uongee tu, ukiri mambo yako yote, sababu kuna siri ambayo unakuanga umeficha kwa muda mrefu, na hii siri hujawahi ambia mtu, na kama uko tayari kuongea, nataka uongee, na kama hautaongea, mimi mwenyewe nitasema, na hii siri wewe mwenyewe unaijua na hata pia watu wako wanaijua,
Nimekubali.
Yako.
na nataka tu uongee hii siri ambayo umekuwa umeificha kwa muda mrefu, sababu umesema kwamba umekubali kwamba ulikosa na umekubali kusamehewa, si ndio? Unataka msamaha. Nataka uongee hii siri ambayo unakuanga umeiweka kwa muda mrefu sana. Nataka uambie tu kila mtu hapa kwamba hii na hii, kama uko tayari kwamba umekubali kubadilika. Hiyo ndio kitu ambaye nataka nisikie wewe mwenyewe ukiongea na mdomo yako.
Sasa mi kuna siri kubwa nakwanga nimeficha.
Hey.
Hiyo siri ni
Eh?
Jeff ni mtoto wangu.
Hey.
Ui. Oh my God.
Jeff ni mtoto wako?
Jeff ni mtoto wangu.
Lucy, unajua hii maneno?
Sijui.
Ha?
Ah, hapo sijui.
Uko na hakika kwamba hujui?
Sijui kusema ukweli. Hey.
Na hiyo kitu mimi niliona kwa huyu mama, na ndio mtu ambaye amekuwa anasukuma huyu Jeff aingie kwa hii maisha ili wachote pesa, na
Tulikuwa tu shida, tulikuwa tunataka mali.
Na kwani hujui kazini yako wewe?
sababu saa hii umeona mambo ambaye imetokea, mtoto ndio huyu amepata ugonjwa, na hiyo mali hakuna mali ambayo mnapata, sababu nimeingia katikati.
Hey.
Daktari, mi nataka kwanza nirudi nyuma.
Hey.
Nani Oscar? Hujai jua watoto wa nini wa anti yako bro? Hujai jua Jeff huyu?
Hujui kazi.
Sasa unajua hata sasa hii ni hata hii ni butua napigwa leo.
Ama unafaa ujibu nani Oscar? Mbona nani Oscar ajui nani Jeff?
Unajua nilikuwa nimemzatuka niko msichana sana, nilikuwa nimemficha.
Ulikuwa umemficha. Kwa hivyo hata Oscar familia yenu haijui huyu Jeff kabisa.
Binai huyu
Hawajui.
Hey, anti jamani.
kwa hii frakasi ya huyu mwanamke ndio mimi nasikia maneno ya huyu kijana.
Hey. Hey.
Kwa hivyo huyu mwanamke kama ni siri,
Mimi hii kitu niliona
Huyu anti ndiye aliniletea Jeff.
si ako na siri mingi sana.
Wacha niwaambie huyu anti eh.
Anti ndiye alikuletea Jeff.
Yaani mate ulikuwa unataka
Yaani ulikuwa unajua ni mtoto wako unanileta tu alale na mtoto na hey.
na ungekataa, kama ulikuwa naletewa, nilikuwa naletewa wewe, ungeniacha.
Na sisi tumeomba msamaha.
Hey.
Singekataa.
Jeff, ukweli huyu ni mama? Huyu mama yako?
This is my mother.
sasa tulikuwa tunasema tena ndo shetani sasa, kumbe sasa kuna mashetani. Sasa kuna mama ya mashetani sasa.
Hey, anti.
Aki usinitukane mtoto wa dada.
Wewe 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 wewe
Ah. Sasa kama wewe
Shida.
wewe, huyu ni mama yangu aliyenizaa.
sasa Binai, ona sasa hii maneno penye imefika sasa.
Usijaribu kudhubutu kumtusi.
Huyu sasa Tena ni damu yangu sasa.
Sawa.
Hey, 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 hey. Kazi ni yako.
Wewe imagine sasa penye imefika sasa.
She.
Na huyu mama alikuwa anajua kila kitu ambaye anafanya.
Hey,
Hii mipango yote alikuwa anajua.
niliwaambia ameniroga.
Na
Mkakataa kusikia.
Ni shida
Nisamehe.
Sababu hakuna mtu ambaye hapa ni hakuna mtu ambaye hapa ni
Nimesikia maneno
Nisamehe,
hakuna mtu ambaye hapa ni msafi, kila mtu ako na makosa. Sababu wewe pia Lucy ulikuwa unafanya vitu ambayo unajua.
Sikukuwa najua.
Hakuna kitu ambayo ulikuwa hujui.
Sasa mimi nilikuwa natamani utajiri tu kama hiyo.
Na
Si shida mama.
Kitu ya kwanza wewe Jeff,
Huyu ndo alikuwa anataka
vitu ambayo nimekutuma umekuja nayo?
Nimekuja nazo zote daktari.
Umeleta nini na nini?
Nimekuja na hizo documents za nyumba. Nikam nazo.
Na sijui nimuite mke wako mwingine ama nimuite nani, yako wapi?
Huyo mwingine.
Ah, bado nasikia maumivu.
Unajua kidogo kulingana na venye daktari amefanya fanya hapo nyuma.
Mimi nauliza mama ya Lucy, mama ya Lucy yako wapi?
Nimeona ni mwanamke. Huyo hata sahii sijui ali travel, sijui ali travel kwenda wapi, but I think ali travel tu.
Sababu naona mmeongea, mliongea kwa muda mrefu, mmeongea na yeye, umemuelezea vitu yote ambayo imetendeka.
Yeah, nimeongea na yeye, tumempigia juu daktari venye tu ulisema you need the truth.
Mmeongea.
Ni ukweli ulisema unataka ukweli. Sasa hiyo ukweli ulikuwa unajaribu kumpigia.
Mbona hiyo mambo hujaongea, umenyamaza tu?
Si ndio, ulikuwa unaongea daktari.
Sababu naona kuna kitu ambaye amekupea, kuna kitu amekupea.
Na mimi sitaki Nimeogopa kichapo yako. Sasa sisi ongea mingi ukiongea. Unaona? Na huyu mama venye uliuliza mara ya kwanza nilikuwa nimewapatia pesa kidogo which was 50,000. Now that 50,000 was divided among these two people. Unaona? Na sasa hiyo pesa alikuwa ameenda nayo hiyo 25,000 amenitumia, which I'm also ready to surrender.
Mbona amekutumia pesa mingi? Mbona hutaki kusema pesa ile amekutumia? Sababu naona amekutumia pesa zaidi ya hiyo. Mbona hutaki kusema?
Useme tu kweli maneno tumalize. Jamani.
Ndio, unajua mimi nitaongea kulingana na ile pesa nimetumiwa yenye nafaa kulipa deni.
Acha nikwambie kitu Binai.
Hizo zingine hizo ni zangu na ye. Na yeye. Unaona mimi nafaa kulipa
Tumeongea na mamangu na ameniambia amesha sort Jeff. Na mimi najua ile pesa umetumiwa. Sema ukweli. Ambia daktari ukweli ile pesa mamangu amekutumia.
Mimi nimeona hiyo pesa amekutumia, amekutumia pesa ngapi?
Na akaenda, ameshaenda Nigeria.
50.
Na mbona ulikuwa unasema kwamba amekutumia 25,000? Hiyo ingine ulikuwa unataka kuienda wapi?
Si ndio, si unajua sasa hiyo 50,000 hiyo ya kwanza tuliwatumia, mimi nikiwa na yule wife wangu mwingine sijakuja na yeye sahihi, tuliwatumia chwani 50,000 waligawana na huyu. Sasa mimi juu unajua pia kuna vitu mingi tumefanya na huyu
Kama ameona hataki story mingi hata ndio kwa sababu ametuma hiyo pesa.
Si ndio, unaona ametuma juu nakwambia sasa ametuma. Sasa si ni wewe yako nafaa nimtumie huyu yenye na huyu mwanamke alikuwa na 25,000, alikuwa na 25,000 ya huyu.
Wewe yani
Na kanitumia, hata kama ametuma hiyo chwani, ametuma hiyo 50, mimi nafaa kuongea ile pesa yenye na huyu jamaa.
Hiyo pesa alikuambia ni ya nini? Si alikuambia upeane hiyo pesa yote? Na mbona huko nasema hapa ametuma hii? Mbona nataka uongee vile ameongea, vile amekuelezea.
Aya, amesema tu hiyo pesa ametuma nipeane tu iende hivyo, tusahau imeenda hivyo, hataki kusikiza story mingi. Juu kulingana na power yako anaogopa sana. Ndio maana alitupa hiyo pesa akasema kama
Na hiyo pesa mbona kama singeongea, mbona ulikuwa umenyamaza naye? Bado unaleta ujuaji.
Pole, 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 Pole pole. Si ujuaji. Mimi naongea ujuaji juu nimeona hiyo 25,000 ilibaki yenye nafaa kutumia huyu ndio ilikuwa yake yenye nilimtumia. Unaona? Sasa kituma mingi najua ingine hata naweza tunza. Juu pia mimi niko na mahitaji daktari.
Abaki hata na kidogo tu ya kujikimu.
Kwani mimi hata sibaki hata kidogo.
Kidogo tu ya kujikimu.
Hiyo si mali ya huyu.
Hapa vile mambo imefika hivi.
Bene yuko sure yeye ni huyu mwanaume pesa zenye amefyonza huyu mwanamke nadhani hizo peke yake.
Ama tufanye aje? Ama tufanye aje daktari?
Sasa hii tumebaki bure, tusamehe.
Juu huyu alikula 25, si ndio?
Tusamehe, Oscar.
Si huyu ni mama yangu alikula 25 venye umesema hivyo. Alikula 25, si ndio? Na ilikuwa chwani. Sasa una hiyo pesa nimetumiwa yote. Nitawatumia, lakini hiyo 25 tafadhali. Kama mzazi wangu mama akae nayo, akae na mimi nitatuma hiyo 50,000 nimetumiwa na huyo mama, lakini hiyo 25,000 ache baki tu, lakini 25 hii 50,000 ijaze ile deni tulikuwa nayo huyo.
Wewe unaongea, wewe unapanga, wewe pesa ni yako. Huko anapanga vitu.
Umeficha huyu ni mtoto wako.
Kitu ile mimi nataka
Huyu ni mama mama yako ni mzazi, mzazi ni mzazi.
Mimi kile kitu ile nataka na nataka nimalize hii maneno. Hiyo pesa ile alitumiwa, nataka yeye atoe kulingana na yeye atoe hiyo pesa, sababu hiyo pesa ilikuwa ya ukora Na hiyo pesa ambayo huyu mama amekutumia, hiyo pia unatoa, sababu amesema hiyo pesa nataka upeane yote. Sitaki maneno na daktari, si hivyo ndiye amekuambia?
Kwa hivyo hakuna hata kidogo nabaki na daktari.
Hakuna kitu ile unabaki nayo.
Nimeongea tu ukweli. Sasa nimeongea ukweli.
Daktari ni mama yangu, pia yako na mahitaji.
Sasa si nimetumia.
Hata yeye hata unaona venye yako.
Huyu kijana alikuwa amejitolea kukusaidia.
Hata watoto wangu wanahangaika.
Huyu kijana amekusaidia vitu mingi.
Sasa hata msaada yote hakuna kitu hiyo tusaidia sasa.
Huyu kijana amesimama na wewe.
Niwachieni hata hiyo tu 25 nijisaidie hata pia mimi jamani.
Hakuna pesa ile unabaki nayo. Hiyo ni kitu ambayo nimeamua.
Sasa nitatoa wapi?
Ama Oscar, wewe ongea na mama hapa ndio ili muelewane.
Nitatoa wapi na hizo mashida zote Oscar?
Rudishia Oscar pesa yake. Hii mambo yote hata ni wewe umeniingiza.
Mimi huyu mwanamke daktari.
Wewe ndio umeharibu maisha yangu
Yes.
Mimi penye nimefikia saa hizi.
na Oscar.
Huyu mwanamke hata saa hizi hata kama ningekuwa na uwezo ya Mungu.
Aki Oscar, usiniite mwanamke.
Kama ningekuwa na uwezo ya Mungu ningemstrike atakufa.
Huyu ni mama yangu, huyu ni mama yangu namuita mwanamke.
Mimi ni mtoto wa dada yako. Wewe ni mtoto wa dada yangu.
Yaani Lucy mliona,
After heshima zote nimekufanyia.
Alinisikilia tu wivu.
kama mimi siko, yani ukaona yani sasa because sisi hauko unajua huyu ni kama ndugu yangu.
Oscar, wivu ndio iliniongoza. Shetani ndiye alinidanganya.
Sasa uliona sasa yani uko tu sawa kulala na yeye kwa sababu mama.
Ni kazi ya shetani. Nisamehe.
Tusikie kitu tunaambiwa, tusikie kitu tunaambiwa.
Oscar, mimi nataka kusikia kwako kutoka kwako, sababu umesema kwamba huyu mama vitu umemfanyia ni mingi, na mimi nataka kusikia kwako umeamua aje na vitu ambayo umefanyia huyu mama, ndio mimi nijue vile ninamaliza hii kesi.
Mimi huyu mwanamke kenye mimi nataka saa hizi nyumba yangu.
Ai, Oscar yawa. Ndaenda wapi?
Daktari, unasikia kenye nasema?
Nitaenda nyumbani, haki
Nyumba yangu.
Mimi nasikia.
siwezi rudi nyumbani.
Tayari nimesha withdraw assistance mambo ya school fees.
Oscar, mi siwezi rudi Oshago. Aki Oscar, usiniwachilie.
We imagine mshahara yangu hata mimi mwenyewe, mimi nimekuwa naishi kwa marupurupu yangu.
Nishaomba msamaha. Nimekuomba msamaha.
Unanipata? Mshahara wangu imekuwa ikiingia kwa account direct.
Oscar, sitaki kurudi Oshago.
Kwa account za shule za watoto wake.
Oscar, wewe ni mtu umekuwa na utu, nisamehe haki.
Hata pengine huyu siwezi jua pesa yangu nimemsomesha. Siwezi jua. Saa hizi daktari, nimekwambia mambo ya Lucy, mambo ya huyu mwanamke, sitaki hata kusikia.
Aki Oscar, unaniita tu mwanamke. Oscar, situsamehe.
Oscar.
Ni damu hii ni damu ya kwetu yenye najua.
Mimi nimesikia hapo.
Wacha nimsaidie huyo kwa sababu ni mtu mwenye najua.
Mimi na regret kila kitu.
Lakini kama ni hawa.
Sawa sawa.
Oscar, usikasirike, nisamehe.
Mimi nilikuwa nataka kusikia kutoka kwako, na mimi nataka
Lucy, hata kuanzia leo mimi hata tafadhali, hata kama futa vitu zangu, biashara yangu yote kwa
nimalize hii mambo. Leta hiyo vitu ambayo umekuja nayo kwanza, Jeff. Nipe hiyo makaratasi. Umesema umekuja na nini na nini? Nataka utoe tu ndani.
Hizo documents za nyumba.
Document ya nyumba.
Toa ndani.
Na nini ingine? Ulikuwa umebaki na title deed mbili. Hapo umekuja nazo zote bro. Bro.
Nimekuja na hiyo ni hiyo ya nyumba na hiyo ya nini, hiyo ya land. Hiyo unaweza ona hivyo. Ilikuwa ya nyumba. Na hiyo ingine
Mlitengeneza vile mlitumwa na daktari?
Toa ndani, toa.
Tulitengeneza venye alisema. Everything that the doctor said, we did it according to the instructions.
Toa zote. Bwana unatoa moja, toa zote.
Yeah.
Hii ni moja.
Shika hii.
Nataka wewe mwenyewe utoe. Nekanisha, weka hapo zote. Mbili. Nataka upee Lucy, Lucy apee Oscar. Nataka upatie Lucy, Lucy apee Oscar.
Oscar ndio hizo
hizi vitu mimi nilikuwa nafanya kazi nitumie wewe.
Utararua, si uchukue polepole.
For sure.
Nikiombanga msamaha na
Kama zilikuwa zimepotea hata zikiraruka kuna shida gani? Unajua kenye nimepitia ndio nipate hizi vitu. Yenye saizi zilikuwa zimepotea. Kama si daktari.
Ndio hiyo.
lakini tumerudisha.
Ndio hiyo kile ndani.
Bana hadi vitu zako mimi sitaki hata kunini vitu zako hizi. Wacha niko na venye nitaziweka. Daktari, mimi kenye nimekwambia nashukuru sana.
Pia nikuwekea hapa leo.
Binai, kama si wewe hata huyu daktari mimi singempata. Wewe hata huyu bado ana associate na mimi nini? You think I still need you in my life?
Oscar, ukuwe tu na roho ya huruma jamani, unihurumie. Uone ni anti yako ndiye alikosi mambo yote.
Sasa unajua ile kiapo yenye huwa tunakula, unajua wewe utafanya tena sasa saa hizi nirudi sasa kama kuwa
Ulikosea, wewe ulikubali kwa nini? Usinitaje hapa tena.
Huo anti yako ndiye alikuwa ananionea tu wivu.
mwanajeshi. Mimi nimerudi huku kushughulika vitu zangu kama binadamu.
Usinitaje sasa ile maisha ya watoto wangu nimewachwa nje.
Naweza rudi sasa nilikuwa na ile roho sasa ya wanajeshi kwako wewe.
Ni anti, si uambie anti ndiye alikuwa
Na bado sijamalizana na wewe.
Kunitaja.
alinisikilia wivu.
Daktari, mimi nimekwambia hizi shida tunapitia, hizi maneno tunapitia watu wengi sana.
Wewe una akili yako.
Kwa ile hierarchy yenye tuko nayo kule, watu wengi sana wanapitia hizi shida because sisi watu tunakaa nje.
Sawa.
Na nashukuru sana kenye umenifanyia.
Kabla nimalize, Jeff, hiyo pesa nataka utume hiyo pesa kwanza huko, sababu nataka utume hiyo pesa yote ambayo uko nayo, na pia mama nataka uchanganye yote, utuma yote mara moja huku, ndio nimalizie hii mambo, sababu naona hao watu
Sisi sasa tumebaki maisha ya umaskini Jeff.
Aya, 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 aya.
Jeff, sasa sisi tumekuwa maskini.
Aya,
Mimi
Sasa mimi narudi Oshago.
kuna
Mimi siwezi rudi Oshago.
ya huyu juu ni mama yangu mzazi, si ndio? Daktari, ni vizuri kuongea ukweli. Huyu ni mama yangu mzazi. Ni kuna ile yangu pia Nilikuwa nimejaribu kung'ang'ana ng'ang'ana. Sasa niweke pamoja na yake hiyo, hata ningekuwa nimtumia, kuna haja nimtumie na already ako na hiyo pesa. So nitaweka pesa yote hiyo, acha tu abaki nayo. Juu ni mamangu mzazi, mama ni mama.
Kwa hivyo namlipia.
Eh, nitamlipia, nitamwekea hiyo yenye imebaki, hata nikaenda baki peke yangu, abaki hivyo, lakini huyu ni mama.
Asante mtoto wangu, lakini tutahangaika bado.
Eh, tutaanga, najua.
So anakuja 75.
Tutahangaika, tutahangaika Oscar akituacha.
Nitakuja 75, nitatuma 75. Hata ukiangalia pesa yangu utapata nimebaki na I don't have any amount nabaki. Nimetolewa juu ni mama yangu.
Harakisha, mimi sitaki
This is my mother, this is my mother, this is my mother.
Pesa zangu na mimi
maelezo mengi.
And when it comes to my mother, I don't want any interference with my mother.
Binai. Huyu mwanamke mimi pesa zangu mimi napatanga.
I really respect her.
Wacha mimi mwenyewe niko na solve hii maneno, nataka niko namaliza kila kitu. Nataka utume hiyo ndio tuingie hii upande ingine. Mama, nadhani umesikia vile Oscar amesema kwamba kitu
Eh, sasa hii yake
Yaani Oscar umeamua nikuwe tu maskini jamani.
chochote yake ambaye alikupatia anataka irudi,
Oscar, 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 niwachie
Mimi hiyo nyumba hata nenda kuomba kwa
sababu hii ni mambo ambayo wewe mwenyewe umejitakia.
basi nyumba tu. Nisirudi ushago.
penye imenifikia saa hizi.
nitumie Lucy ama Oscar.
Niwachie Oscar nyumba.
Mtumie Oscar.
Tuma kwa Oscar direct.
Maisha yangu imeliwa na nzige yote.
Tuwekee namba ya Oscar.
Oscar, kuja peana namba hapa.
Unawekewa kwa account
Nyinyi hata saa hizi,
Oscar, Oscar peana.
ama kwa
hata
Peana namba.
M-Pesa?
saa hizi mimi siwezi waamini nyinyi.
Unawekewa kwa account ama kwa M-Pesa?
Wewe bado unaongea mambo ya account. Daktari, ningekujua ningekupata mapema.
Lucy,
Na nimeconfirm nimeweka.
Lucy, hao watu nimemalizana nao.
Mm. Yes.
Nadhani mama umesikia vile Oscar amesema.
Mimi nasikia narudi ushago, nasikia kama nimeisha. Oscar umenimaliza.
Mimi hiyo mimi sitaki kujua. Mimi bora vile mwenyewe amesema na mimi nimefuata vile Oscar amesema.
Si kijana wako amekuachia pesa kwa simu.
Kwamba angesema amekuachia, mimi ningemsikiza yeye, lakini ameamua kwamba kila kitu ambaye alikufanyia, mambo yote ambaye alikutendea, na wewe vile umemlipa, naye pia atakulipa hivyo hivyo.
Ai jamani, ai yawa, ai yawa, Oscar yawa, si unisamehe tu.
Oscar ndio ameongea, sio mimi.
Ita jina ya kijana wako ndio huyo hapo. Kijana wako si huyu ni kijana wako huyu.
Hata wewe ni kijana wangu.
Ukimleta lale na bibi yangu huku anajua hizi maneno zote. Hujafika hapo.
Lucy,
Ni ile tu tamaa.
niko upande wako
Mm.
na unajua mambo vitu ile ninakudai na pesa ile uko nayo ya Oscar, na sitaki ulete ujuaji tena. Nimekuambia sitaki ulete nini? Nataka pesa ile uko nayo yote ya Oscar. Uko na pesa ngapi? Sitaki unidanganye.
Pesa yote ya Oscar niko na 1.3.
Hiyo ndio pesa Oscar anakudai yote.
Eh,
Oscar, pesa ile unamdai ni ngapi?
Mwanamke hata kenye nimespend kwake hata kenye niambia mambo ya 1.3 hata nashtuka sana. Nashtuka sana. Because workshop mimi nakwambia mbao nilikuwa natoa Kongo nikileta huku. Mbao kutoka Kongo si shilingi 2. Ukiniambia 1.3 nashtuka sana, unaniambia 1.3.
1.3.
Hiyo pesa uko nayo?
Mm.
Hiyo pesa ndio ninataka saa hii vile ninaongea hivi, si ati hata mambo ya mambo uanze kunipigisha kona mingi.
Niko nayo.
Uko nayo?
Mm. Niko nayo.
Umetoa wapi saa hii? Na vile umekuwa unasema hauna pesa, umetoa wapi?
Kusema kweli daktari, nakuanga na hiyo pesa.
Wewe ulikuwa unatuchanganya.
Na hiyo pesa ulikuwa unakatalia ufanyie nini? Sababu na unajua pesa inafaa irudi kwa mwenyewe.
Sasa vile Oscar amekataa, nitaanzia wapi maisha yangu kusema ukweli?
Na wewe vile ulikuwa unafanya hivi vitu ulikuwa unajua utaanzia wapi?
Amekataa.
Hizi vitu zote.
Hmm?
Niko najua hii pesa ninajiwekea nitajipanga nayo.
Sasa ulikuwa unafanya vitu ukijua kwamba ikiharibika uko na pesa ambayo utajipanga nayo.
Acha nitamrudishia pesa yake.
Si utamrudishia pesa.
Daktari, pesa zangu ni saa hizi.
Ninataka saa hii pesa, nataka saa hii nimalizane na hii kesi.
Naambiwa kwa kupeleka round sijui mambo ya chama, mara sijui mambo ya nini. Saa hii unasikia tena kuna pesa. Na hii ni kama hata quarter ya pesa yenye mimi namdai.
Tuma pesa uko nayo sahii, tuma ufanye transaction please.
Acha nitumie, niko na hiyo nini 1M, acha nimtumie.
Okay.
Mwanamke is just beating around the bush.
Acha nikutumie pesa yako yote basi, lakini unanisamehea nikikuwekea pesa nisamehe tu tafadhali.
Pesa yangu yote ni kuniambia nini? Unajua pesa yangu Binai yenye nadai huyu mwanamke unajua ni pesa ngapi?
Sasa mi naenda wapi? Na sinaenda kwa pali mtoto ataenda, si unachukua mtoto?
Ndio kuniambia ati nini? Wakati ulikuwa unafanya hizi biashara zote huko unajua penye huko unajua baba mtoto ni nani? Sasa hivi hujui baba mtoto ni nani? So ndio kaina baba mtoto.
Inawezekana yeye.
Sasa mimi nataka nimalize hii maneno. Oscar, kuna mambo ambayo umekuwa unaulizia kuhusu gold, si ndio?
Sasa hiyo ndio inaniuma zaidi.
Mimi nataka ni kuelezea mambo machache kuhusu hiyo gold, sababu hao watu pia hiyo pesa walioshwa, inaitwa kuoshwa.
Waligongwa.
Inaitwa kuoshwa. Hiyo pesa hao pia wakupata, na hiyo gold ilikuwa na mambo mengi ingekuletea shida. Na mimi nataka uachane naye iende tu hivyo. Vitu hupotea sababu we pia vile ulinunua tu kwa mtu huko mahali ulikuwa, si ndio? Na huyo mtu pia hiyo gold haikukuwa ile ile yenyewe.
Sana.
Ilikuwa na makasoro. Unajua watu siku hizi ni wajanja. Hiyo mtu yule ambaye alikuuzia huko, si ulinunua tu kwa njia ya kimagendo.
Unajua kwa njia design tulikuwa tumeenda vita pahali tukamalizana shughuli zetu, nikapata pia kitu yenye jua pia kitu yenye hujaiona, ndio nilikuwa nimeona mara ya kwanza nikasema hii inaweza nisaidia mbeleni. Ni kwa sababu nilifanya nini? Nikika fedha zangu pale. Lakini kama unasema mambo iko na mambo mengine mbaya, mimi sasa sitaki hata kujua, but kenye mimi naomba saa hizi ni maisha yangu tu peke yake.
Sawa, mimi nataka tu hiyo uhesabu kwa vitu ambayo ilipotea, sababu iko na kasoro, hiyo ingekuletea shida. Ingekuletea shida sababu hii vitu zingine zote zimerudi. Na nataka tukitoka hapa, hiyo nyumba yako niende niitakaze. Na mama, mimi vitu ile Oscar amesema hapa, nataka umkabidhi kila kitu. Nataka tukitoka hapa, Oscar fuatana na yeye, mambo yote malizane na yeye.
Aki daktari, wacha tu niwachiwe nyumba peke yake. Awache basi hata asomesha watoto.
Na wewe wakati ulikuwa unafanya hii vitu, ulikuwa unafanya hii vitu, ulikuwa unajua
Watoto wataishi wapi jamani? Watoto wangu wamezoea maisha ya town. Sasa ndo warudishe ushago, ndaanzia wapi?
wewe wakati ulikuwa unafanya hii vitu ulikuwa unajua mshahara wake ni nini?
Ndaanzia wapi daktari? Shwari. Shwari, nisamehe, mimi nisamehe tu. Mnisamehe, hakuna vile nitarudia ushago.
Msamaha gani unataka wewe mwanamke?
Na niwachie nyumba tu.
Msamaha gani?
Oscar, niwachie nyumba.
Uzuri hata hiyo nyumba, hata ningekuwa nimeacha hizo documents kwa nyumba hata ningekuwa problem.
Niwachie nyumba. Niwachie nyumba. Wacha hata watoto wasisome, lakini ni
Uzuri hizo nilikuwa nimeweka kwa wewe na mimi nataka bado tuongee mimi.
Luzu, ushafanya transaction?
Nimeshatuma ndio hiyo.
Umetuma yani Oscar confirm kama iko sawa.
Nimeona hapa 1.3 imeingia.
Nimetuma.
1.3.
Iko sawa, kila kitu iko sawa.
Na 1.3 imeingia, lakini sasa hata hii ni kama
Nimetuma. Nimemalizana.
Sasa
quarter. Pesa zangu mwanamke yenye ako nazo ni mingi sana.
Daktari tafadhali, aongelesha tu Oscar tafadhali. Anirudie, turudiane.
mimi nataka nimalize hii maneno, na mimi nataka nitoe onyo. Yule ambaye ataenda akae chini aone kwamba amedhulumiwa na amue kufanya kitu, mimi bado niko na huyu kijana. Na yule ambaye ataenda kufanya kitu chochote kinyume na ile ambaye
hatuwezi fanya kitu ingine daktari, hatuwezi.
tumeelewana hapa, mimi niko bado na kile ambaye itatokea mtu asinilaumu.
Tumewacha hiyo maneno kabisa, hatutarudia, hatutarudia, tumeshasoma na yetu.
Mimi nataka nirudie tena, nataka nirudie
Sitaki kabisa. Ona maisha nilikuwa nataka kuishi.
Niwachie nyumba kwa vitu zote, niwachie tu nyumba.
tena kwa yale ambaye tumeongea hapa na kila kitu ambaye mtu amefanya hapa. Yule ambaye anaona hajaridhika amue kwamba aende apatane na mtu amdanganye kwamba kuna mganga mahali mashuhuri ama kuna kitu ambaye unaweza fanya, kile ambaye itampata. Nadhani kila mtu amenisikia.
Tumeshaumia, hatuwezi rudia
Kile ambaye itampata itakuwa funzo kwa wengine. Si nadhani tumeelewana hapo?
daktari.
Tumeelewana daktari.
Mimi mambo yangu nimemaliza.